Akadanganya mareverend, akadanganya mapasta, akadanganya kila mtu. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mumenisamehe. Ile shida tuko nayo kubwa, ile shida tuko nayo kubwa. Wewe Gen Z, peace, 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 peace. Ya bas hapo andam. Ya tulia, tulia. Mimi nauliza, huyu mtu alitudanganya atatuweka pesa kwa mfuko, akakuja ile kidogo ilikuwa kwa mfuko akatoa, si ndio? Si ndio alifanya? Alitudanganya, hakudanganya sisi? Ni muongo si muongo? Aende asiende? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Harambee! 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 Andũ aitũ nĩtwaiguithania, nĩtwaiguithania. Ainũke kana ndakainũke? Ainũke kana ndakainũke? Lakini shida kubwa tuko nayo na Kasongo ni wasaliti wa jamii yetu, si ndio? Majudas, Judas, mnajua Judas wa Bore? Mnajua msaliti wa Bore anaitwa nani? Anaitwa nani? Aende asiende? Msaliti aende asiende? Wangapi anasema msaliti aende, msaliti aende, msaliti? Hawa wabunge wetu wanabebewa akili na Kasongo. Unasikia? Wanabebewa akili na nani? Wamewacha akili yao wamepatia Kasongo. Wakiambiwa kwenda pitisha finance bill wanasema yes sir. Kwenda fukuza Riggy G, kwenda pelekea watu ya Timau maharagwe haijaiva. Ni wasaliti si wasaliti? Ni wasaliti si wasaliti? Waende wasiende? Sasa ati Kasongo alikuwa anasema ati Riggy G asikuja Timau. Eh? Anajua nyinyi kweli? Mimi nikuulize wewe Kasongo, ulinifukuza kwa serikali na nikakubali na nikaambia wafuasi yangu watulie. Sasa ulinifukuza kwa serikali, unataka kunifukuza nyumbani Meru pahali mamangu ametoka? Eh? Anaweza nifukuza Meru? Anaweza nifukuza Meru? Sasa huyu mjumbe anaitwa Kabwe alipewa pesa shilingi milioni 3 na ile mtu ya Soprano. Akamwaga mawe kwa kanisa ati tusiende kanisani. Ni ujinga si ujinga? Sasa mimi niulize wewe mjumbe, nyinyi ni wajinga kiasi gani? William Ruto pale kwao kwa Wakalenjin anawapelekea matatu vijana wafanye biashara, anapeleka pikipiki vijana wajisaidie, anapeleka posho mill akina mama wajisaidie, anapeleka power saw vijana wasaidie. Hapa Bore analeta maharagwe haivi watu wetu wakule. Ni madharau si madharau? Ni madharau si madharau? Na hii maharagwe mchungano naye. Mimi akina mama ameniambia wazee wakikula hii maharagwe ya Kasongo, transformer imekata moto. Eh? Mtakula maharagwe ya Kasongo? Mtakula maharagwe? Harambee! Harambee! Timau oye! Timau oye! Ujua hii wabunge wetu ni wajinga. Kasongo anachukua vijana ya Wakalenjin anawapeleka jeshi, wengine anapeleka polisi, wengine anapeleka KWS, wengine anapeleka KFS, wengine anapeleka NYS, wengine anapeleka Australia, wengine anapeleka Jerumani. Hapa kwetu anapatia mheshimiwa pesa, apatie vijana pesa, watupe mawe, alafu wakakunywa pombe. Ni ujinga si ujinga? Ni ujinga si ujinga? Watu wetu wa Meru tutafukuza Kasongo. Tutafukuza Kasongo. Wangapi wanasema Kasongo aende? Haya, mimi nataka tugawanye kazi. Mabro, masiste muko. Hi bro. Hi bro. Hi bro. Hi sis. Hi sis. Hi sis. Mumenipatia ruhusa nikatafute makuzo. Nikatafute makazins. Niende Kisii. Nitafute makazini wetu. Niende Masaini. Nitafute makazini. Niende kwa Waluhya.
Nitafute makazini. Sijui si nimekuwa Wakamba. Nikatafuta makuzo. Si nilikuwa pwani kwa Mijikenda. Nitafute makuzo nisitafute? Nitafute kuzo nisitafute? Lakini nyinyi mtachunga nyumbani. Mtachunga nyumbani. Wacha tutengeneze kariko. Neguo. Tugie kariko. Tugie kariko. Hii kazi ya kupambana na Kasongo ni ngumu. Mwanaume tidere. Neguo. Mimi nataka tugawane kazi. Kazi ya Kasongo mniwachie. Si ndio? Nisukume Kasongo. Nimsukume. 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 Mtaniwachia hiyo? Na nyinyi nimemwachia kazi. Na nyinyi msukume msaliti. Mtasukuma. Mtasukuma. Wangapi wanasema mtanisaidia kusukuma msaliti? Harambee! Niko na viongozi wengi. Kwanza nimuite Captain Mithika Linturi.
Itimao. Itimao. Itimao kona nenge. Gogoritera nkobi antu betu. Harambee! Harambee! Wacha niseme tukiwa Timau, sababu ndio mkutano wa mwisho kwa ile ziara rafiki yetu tumekuwa naye hapa katika Meru. Antu betu ba Timau, boto shokerie heshima tore ya Meru. Mmeturudishia heshima, sababu huyu mbunge wenu nilikuwa nimechelewa, sababu nilikuwa nasoma message yake mimi amenitumia. Ananitumia message ati akiniambia nimesema yeye anavuta bangi, ati anakunywa pombe. Akaniambia sasa Timau hautaongea. Ninaongea ama siongei? Naongea ama siongei? Nyinyi anjo watu wa Timau ibo mbetekeria towatanere na Garigathi na bange totethia Meru. Ibo wetekera, ibo wetekeria towatanere na bange tocuayumbe babagarita Meru Misiri yokamatero akili ni Kasongo. Tunakubaliana hivyo? Itowezekana antu betu. Nyinyi mnajua Meru wamekuwa vinara, wamekuwa mashujaa wa kupigania uhuru kwa watu wa heshima. Sasa hii aibu tumeletewa na wabunge wetu wakiongozwa na chairman yule anajiita Mheshimiwa Rindikiri. Nataka tukubaliane, sababu Rindikiri umesaliti wa Meru, umesaliti jamii. Rindikiri lazima upelekwe nyumba. Rindikiri ama siende? Rindikiri aende asiende? Rindikiri aende asiende? Basi asanteni sana sababu ya muda, na waomba chama yetu ni DCP, tushirikiane pamoja, tujiandikishe kwa wengi, aspirants wetu mujiandikishe, tujue vile tutafanya kazi. Turiamwe, turiamwe antu betu, turiamwe antu betu. Lewambwe ibwega Ngai abotharime, lakini Kanyanya ari atekethania.
Asante. Mtatafuta mjumbe iko na akili. Kasongo ni kufinish. Kasongo ni kufinish. Niko na hii kijana anataka kiti ya bunge, huyu Stephen Kanyanya, msaidie hapo asalimie watu ya Timau.
Dawa ya Rindikiri imefika, haijafika? Imefika, haijafika? Rindikiri aende asiende? Aende asiende? Wacha nikuambie before niseme kitu. Hakuna mtu anajua Rindikiri kuniliko. Nilikuja na yetu. Ukweli ama uongo? Nikakuja na yeye 2017, nikakaa miezi 6 nikakampeni na yeye. Ukweli ama uongo? 2022 nikakuja na yeye nikamkampenia. Ukweli ama uongo? Sasa unataka kuniambia unajua Rindikiri kuniliko? Pande kwa miti, ashuke, apande, ashuke, atafanya nini? Na wacha nimwambie, wacha nikwambie ndugu.
Wewe Steve, wacha na hiyo watu, endelea kuongea na watu. Sasa mtu mmoja.
Haja yangu ni moja peke yake, kwa sababu Buuri ni kubwa na iko na mipango yake, na lazima hiyo tunataka tusiende tukafanye. Na ninataka kusema hivi, mimi Mheshimiwa Rigathi Gachagua sitawahi saliti wananchi wa Buuri nikikuwa mjumbe wa Buuri.
Asante, thank you.
So asanteni sana.
Asante.
Mimi nimewafulia kofia.
Haya.
Mungu awabariki na nitakuja tupangane vilivyo.
Thank you. Haya, huyo kijana mwingine anaitwa Mwangi.
Watu wa Timau hamjambo. Kwa majina naitwa David Mwangi. Mimi naomba kiti ya mjumbe wa Buuri na ninaomba kiti ya MP wa Buuri kwa sababu Buuri hatuna mjumbe. Yule mtu tulipigia kura alijoin kwaya. Alijoin wapi? Mlikuwa mumepiga kura aende kwaya ama awatetee? Kwa sababu aliuza sauti ya wananchi, akaanza kuimba nyimbo. Mimi ninaomba nikuwe mwakilishi wenu, na ninaomba mtayarishe mioyo yenu, munipende 2027.
Asante.
Mimi ndiye nitakuwa MP wa Buuri.
Asante, thank you.
Asanteni.
Haya, haya, huyo jamaa hapo. Haya.
Haya, kama unapenda Riggy weka mkono. Harambee! Harambee! Oratonga Riggy G, ye. Oratonga Riggy G toreo tuma nyomba tutenguo tukaringa toni kiarago ikaithairwa miaka ina arũme wathigare Riggy G kunia ye Riggy G kunia no kunie makunia maingi ni urume igacongo na muntu wa soprano gwikira kiriro imethoria karuga igwajie bia njero ĩ Othigare. Mimi naitwa Same Kenywa Fares, naomba kiti ya MCA pale Kerua Nari Ward, na mimi ni jeshi ya Rigathi Gachagua.
Thank you. Kuna huyu anaitwa Kithinji ambaye anataka kiti cha senator.
Mugeni kaere Riggy G atejere, Riggy G atejere, ati mono atejere inyawe. Vijana nkubwira atiri, atugaciunga mkono twite tugaicwire into tukagite atia na uni ndienda ubucwire into ndi seneta wenu mburetere into na mbitikabutetere kenda tuone gintu. Twina kiama gietu kigwitwo atia? DCP. Ndauga DCP ukagwata ĩ DCP, DCP, DCP. Botonye au *509# botwike amemba ba kiama.
Haya, wapi huyu senator mwingine? Wewe weka hiyo mabango chini, wewe. Wewe weka hiyo mabango chini. Unasikia? Ngoja wewe, peace, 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 peace.
Amani, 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 amani.
Peace.
Amani, tutulie, tutulie.
Wewe ngoja.
Tutulie. Vijana oye!
Harambee! Harambee! Harambee!
One time.
Wewe achana na hiyo watu. Wewe tulia, tulia. Harambee! Wewe endelea. Endelea. Endelea.
Harambee! Harambee! Vijana oye! Vijana oye! Kwa majina naitwa Morevi Ntokobito Mustafa. Mimi nasimama kiti cha Senator Meru County. Mimi ni wakili, mimi ni mwanaharakati, mimi ni mtetezi wa haki za kibinadamu. Nasema kabla sijarudi Meru, nilikuwa naishi Pakistan. Nilikuwa napambana na Al-Qaeda na Taliban. Sasa Kasongo anatushinda kweli?
Niko kwa jeshi ya Riggy G, chama ni DCP. DCP.
Asante.
Asanteni sana.
Tuko na huyu wakili Mugambi Imanyara.
Haya. Antu bati, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inkwenda kuigua kethira ibwanitie Kasongo kwa ukweli. Ibo mwanitie bukamwania ndauga harambee, bukauga Kasongo wapi? One term. Sawa sawa. Harambee! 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 Mumekaribisha Riggy G hapa. Nionyesheni kwa mikono miwili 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 miwili.